Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametusaidia tena kwa wakati huu mzuri. Tumekutana hapa madhabahuni na kitu ambacho tunaendelea kukifanya ni kuhakikisha tunatengeneza maisha yetu, tunatengeneza mambo yetu, mahali ambapo tunakosea, mahali ambapo hatuenendi sawasawa na kusudi la Mungu ama hatuenendi sawasawa na neno la Mungu kwa namna ambavyo linatuelekeza, kwa sababu neno la Mungu ni maelekezo ya maisha yetu hapa duniani. Neno la Mungu ni guidance, neno la Mungu ni utaratibu ama mfumo wa maelekezo ambayo tunapaswa kuyafuata, tuone namna gani tunaweza tukaishi vile ambavyo anataka Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna namna tunaenda tofauti na neno la Mungu, maana yake kuna namna tunamkosea Mungu. Kama kuna namna tunaenda tofauti na ahadi na kusudi la Mungu, maana yake kuna namna hatuenendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mara zote tunapokuja madhabahuni hivi, mara zote tunavyopata maelekezo, tunavyoshiriki maombi na ratiba na maelekezo mbalimbali ya madhabahu, maanake ni kwamba tunapambana kutengeneza mambo yetu, tunajitahidi, unajua tunajitahidi kuona namna gani tunaweza tukawa pamoja na Mungu wetu, tukatengeneza maisha yetu, tukaachana na vitu ambavyo mara nyingi vimekuwa vikiugeuza uso wake hata asitutazame. Tunaachana na vitu ambavyo mara nyingi vimekuwa vikiwa kikwazo katika majibu yetu ya maombi ambayo tunayaomba kila siku, na tunabaki tunalalamika sometimes, lakini yote yanatokana na namna ambavyo tunaishi ama mfumo wetu wa maisha ukoje. Huo ndo unajitahidi sana kuzuia maombi yetu. Namna unavyoishi ndo inaruhusu Mungu kukujibu ama kutokupokea majibu yako, kwa sababu vitu ni vingi ambavyo Mungu ametuelezea ya kwamba ili aweze kuwa pamoja na sisi, ili aweze kutubariki ama tuweze kuona baraka zake. Kuna vitu vingi, kuna swala la imani, kumwamini yeye, kumtegemea yeye, kuwa na ratiba za maombi. Anasema ombeni nanyi mtapewa, ombeni bila kukoma. Yani kuwa na mifumo mbalimbali. Anasema fungeni, kuna vitu havitawezekana labda pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima tuhakikishe tunajijengea na unakuwa ni kama utamaduni wetu, ili at least tuanze kumuona Mungu kwenye maisha yetu, na hasa zaidi katika dunia hii ambayo tunaishi sasa hivi. Tumepata kibali na tulikuwa na utaratibu mzuri kabisa wa kuendelea kujifunza kwa habari ya baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yetu katika sisi kumuona Mungu, lakini pia vitu ambavyo vimekuwa vikiangamiza ama kuua kesho zetu. Na nilianza kuzungumza kwa habari ya dhambi ya uzinzi ama roho ya uzinzi, na tulieleza, tulikuwa live hapa ibadani, kuna vitu vingi ambavyo tulijaribu kueleza, na hata tuliingia kwenye maombi tukamsihi Mungu kabisa aingilie kati mambo yetu na aweze kutuvusha katika huu mlima ambao wakati mwingine unageuka kuwa mlima. Ni kitu ambacho tulidhani kitakuwa cha kawaida, na wengine tumejaribu, wengine tumeendelea na hii tabia ama tumekamatwa na hii roho, lakini sasa kwa bahati mbaya imekuwa mlima, hasa zaidi pale ambapo tunatamani kuacha inashindikana, tunatamani kutoka inashindikana. Lakini ukweli ni kwamba moja kati ya roho ya adui ambayo inafanya kazi kuangamiza kesho yako ni roho ya uzinzi. Moja kati ya roho ya adui, yani nazungumza kwa upana kabisa na nazungumza kwa kuboldi kabisa haya maandiko ya kwamba moja kati ya roho ya adui ambayo inafanya kazi nyakati hizi kwa ajili ya kuangamiza kesho yako ni roho ya uzinzi. Na nitakupitisha, nilikusomea kwenye maandiko, lakini pia nitakupitisha niweze kukuonesha ni namna gani ambavyo kesho yako unaiangamiza mwenyewe, ni namna gani ambavyo kesho yako unaidiliti mwenyewe, ni namna gani ambavyo kesho yako unaipoteza mwenyewe. Sometimes unajua shetani ni baba wa uongo. Wakati mwingine vitu ambavyo unavifanya leo anaweza akakuonyesha kwamba ni vitu sahihi, ni vitu vya ujana, wewe ni kijana, ni vitu vya kisasa, wewe ni mtu wa kisasa, wewe ni mtu wa teknolojia, kuna mambo haya ni lazima yaendelee, lakini ukweli unabaki pale pale. Neno la Mungu hakuna anayeweza kulipindisha. Neno la Mungu hakuna anayeweza kulikataa. Neno la Mungu linabaki pale pale kama sheria na maelekezo ambayo inakwambia kwamba ukifanya hiki hasara ni hii, faida ni hii. Sasa wakati mwingine tumekuwa tukiruhusu kusikiliza dunia inazungumza nini kwa habari ya maisha yetu. Unafahamu, mimi na wewe ni matokeo katika ulimwengu wa kiroho. Yaani tumekuja kuishi katika mwili, lakini ni matokeo katika ulimwengu wa kiroho. Ukisoma na mimi ndio utapata uthibitisho kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Utaona namna ambavyo kwenye sura ya kwanza Mungu akamuumba mtu na kwenye sura ya pili Mungu akamfanya mtu. Sasa unaweza ukajiuliza imekuwaje Mungu akamuumba mtu mara mbili kwenye sura ya kwanza na ya pili, ama ni vitu ambavyo labda vilijirudia? Lakini ukweli ni kwamba kwenye sura ya kwanza Mungu alimuumba mtu katika ulimwengu wa roho, na kwenye sura ya pili ndo Mungu anamuumba mtu katika form ya body, katika ulimwengu wa mwili. Maanake ni kwamba mimi na wewe ni matokeo ya kiroho zaidi, alafu tunakuja kuishi katika mwili. Unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo hata mfumo wa maisha yetu mara zote ni lazima maelekezo ambayo tunapaswa kuyasikiliza na kuyafuata ni lazima yatoke kwa Mungu. Ni lazima Tufuate utaratibu na mfumo wa kimungu. Sasa kwa bahati mbaya na dunia imekuwa ikizungumza, na wakati dunia inazungumza watu wengi sana wamekuwa wakitega sikio na kusikia ya kwamba oh, natakiwa nifanye hiki, natakiwa niende hivi, mimi ni kijana, nina umri huu, umri unapitiliza, inabidi tu niingie kwenye ndoa, inabidi nijichanganye tu kwenye mahusiano, inabidi nifanye hivi, inabidi tu nizae hata kama nje, inabidi yani, unajikuta dunia inakupa story, inakupa story, inakupa story, na kwa bahati mbaya sasa naona zibebe hizo story na zinaleta athari kwenye maisha yako. Moja kati ya roho ya shetani na roho ya adui ambayo inakuja kwa ajili ya kuangamiza kesho yako ni roho ya uzinzi. Na chochote ambacho kinaharibu, unajua shetani ni mjanja. Shetani ni baba wa uongo kama nilivyokuambia. Hawezi akakuletea kitu ambacho kitakuangamiza na akakileta kwa sura ya ajabu, kwa muonekano wa ajabu, asikilete kwa promo nzuri. Nisikize nikwambie kitu. Jambo lolote ambalo shetani analitumia kwa ajili ya kuangamiza kesho yako, hawezi kulileta likiwa na mapembe, hawezi kulileta likiwa linatisha, likiwa la ajabu. No, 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 no. Atalileta likiwa limepakwa rangi, likiwa na muonekano mzuri. Hata wengi watachotwa, wengi watachotwa, watadhani kwamba ni lifestyle ya kawaida. Hata wengi ambao wameokoka wanaweza kachotwa wakidhani kwamba ni lifestyle, ni mfumo tu wa kawaida, lakini ukweli ni kwamba imetengenezewa dalili ya kuja kuangamiza kesho yako. Manake the more you keep on doing, vile ambavyo unaendelea kuishi hayo maisha ambayo shetani amekuonyesha, vile ambavyo unaendelea kuishi katika hiyo roho, katika hiyo dhambi, manake ndio taratibu unazidi kuangamiza kesho zako. Natamani nikupeleke kwenye maandiko tuweze kujua baadhi ya vitu hapa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Kuna dhambi ambazo unazitenda nje ya mwili wako, na ni maneno katika Biblia, sio maneno yangu. Manake kuna tofauti kati ya dhambi zingine na dhambi ya zinaa ama dhambi ya uzinzi. Kuna tofauti kubwa sana. Biblia ndio imezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu dhambi zote ni sawa, zina matokeo sawa, kwamba kila atendaye dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayoangamia na vitu kama hivyo. Manake mshahara wa dhambi ni mauti na vitu. Yani matokeo ya dhambi ni yale yale, ya kwamba ni angamizo tu mbele yako. Lakini hapa kuna namna ambavyo nataka nikuonyeshe maana halisi ya kile kilichoandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza. Anasema ikimbieni zinaa, anaendelea anasema kila dhambi, manake dhambi zote, kila dhambi aitendayo mwanadamu iko nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Manake kitendo cha kufanya zinaa ama uzinzi unahusisha mwili wako, ni tofauti na dhambi zingine ambazo hazihusiani, haziko connected na mwili wako. Sasa nataka nikuonyeshe madhara haya ambayo Roho Mtakatifu anajaribu hata kunifundisha saa hii. Ukiendelea kusoma katika hii Wakorinto wa kwanza ukasoma mstari wa 19, anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa sijui unaona mwili wenu, yani mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake the Holy Spirit cannot, Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi nje ya mwili wa mwanadamu. Roho Mtakatifu ni roho, tunafahamu. Hawezi akaoperate hapa duniani, hawezi akafanya kazi hapa duniani nje ya mwili wa mtu. Manake leo hii ikitokea wote tumesusa, yani ulimwengu mzima tunamkataa Roho Mtakatifu, manake itabidi tu arudi zake mbinguni. Hakuna namna ataoperate hapa duniani. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Hivi vitu vya kiroho vinaoperate kiroho. Manake katika ulimwengu wa roho hakuna namna vitu vya kwenye ulimwengu wa roho vikaoperate hapa duniani bila kushirikisha miili ya wanadamu. Manake hata ujio wa Yesu Kristo duniani, ujio wa Mungu kutusaidia duniani, manake ilikuwa ni lazima mwili uhusike, na ndio maana ikapelekea mazingira mpaka akazaliwa mtoto kupitia tumbo la mwanamke. Sijui unajaribu kuelewa hiyo scenario. Yote ni kwa ajili ya kutafuta mwili ambao utabeba ile roho ya Mungu ndani ya mwanadamu. Na ndio maana Yesu ni kibebeo cha Kristo. Tunavyosema Yesu Kristo, Yesu ni kibebeo cha Kristo. Yaani Yesu ni mwili ambao umembeba Mungu ndani, na Mungu akawa na operate kupitia mwili wa Yesu. Akazaliwa Yesu, manake akazaliwa mtu ama kiumbe ambacho kitabeba roho ya Mungu na kuoperate hapa duniani. Na hata ni kama katika ulimwengu wa giza vile vile, mapepo sijui nguvu ya giza huko hayawezi akaoperate, na ndio maana yanaingia kwenye miili ya watu. Na ndio maana hata tunapoomba tunakemea mapepo yanakuwa yanatoka, kwa sababu ni lazima ya operate ndani ya miili ya watu. Sasa Biblia tukirudi hapa inavyosema kwamba kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, nje ya mwili wake, maanake haihusiani na uharibifu wa mwili wako. Unajua mwili wako ndo hatima yako, haihusiani dhambi yoyote haihusiani na uharibifu. Ni kweli kabisa utaangamia, ni kweli kabisa utapata matokeo yale yale ya kwenda jehanamu, ni kweli kabisa utapata madhara yale yale ambayo yameandikwa kwenye Biblia dhambi yoyote ukiitenda. Lakini kwenye eneo la kuathiri ama kuhusisha mwili wako, dhambi nyingine haihusiki. Dhambi inayohusika Katika kuhusisha mwili wako ni dhambi ya zinaa, kwa sababu Biblia inatuambia wazi ya kwamba kila dhambi aitendayo mwanadamu, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Lakini neno la Mungu linatuambia katika kutenda zinaa ama katika kufanya dhambi ya uzinzi, manake unakuwa unahusisha mwili wako, inakuwa ni juu ya mwili wako mwenyewe, juu ya mwili wako mwenyewe. Sasa Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mara nyingi tumekuwa tukiichukulia hii dhambi kawaida, lakini unahusisha mwili wako, na unapohusisha mwili wako na mwili tumeshaambiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, manake unauondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, unamuondoa Roho Mtakatifu ambaye ndo anaachilia nguvu za kimungu kwenye maisha yako. Manake unapomuondoa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, manake unaruhusu majanga kukupata. Unaruhusu majanga kukupata. Wakati Yesu anapita katika changamoto, katika yale mateso ambayo ilikuwa ni lazima apite, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Manake sio kwamba tu Mungu alikuwa amemwacha, lakini uwepo ule Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anafanya kazi ndani yake alimuacha, alitoka pembeni ili aruhusu Yesu mwenyewe apitie yale mambo, kwa sababu iliandikwa ni lazima, kwa sababu alikuja kwa ajili ya kutukomboa, kwa kupigwa kwake sisi tuweze kupata kupona. Manake uwepo wa Roho Mtakatifu uliondoka ndani yake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake unaporuhusu sasa wewe uwepo wa Mungu uondoke ndani yako, manake hauna hatima njema tena. Hauna hatima njema tena. Na ndio maana wengi ambao wameingia katika hizi roho za zinaa, roho za uzinzi, wameingia katika haya mambo, hatima zenu nyingi sana zimeharibika, kesho zenu zimeharibika. Sasa hivi unaweza usinielewe ninachokizungumza, lakini kesho tukutane, kesho tuwasiliane. Hata kama sio kesho, kesho kutwa tuwasiliane. Maana ninavyozungumza kwa habari ya kesho yako, nazungumza kwa habari ya hatima yako. Huenda isiwe kesho lakini ikawa 2025. Huenda isiwe 2025 lakini ikawa 2026. Maana kuna kitu nakiangamiza, kuna shimo ambalo nalitengeneza kesho yako na utakuja kutumbukia mwenyewe, na ni shimo ambalo unalichimba kwa mikono yako mwenyewe. Maana unamkataa Roho Mtakatifu. Unavyotenda hii dhambi, maana unaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Na Biblia kwenye eneo lingine anasema anayeliharibu hekalu langu nami nitamuharibu. Manake imagine unaharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ndo mwili wako, manake na Mungu pia anasema nami nitakuharibu. Sasa jaribu kuona hii vita kati yako pamoja na Mungu, na ni kwa sababu tu ya uzinzi. You can imagine. Kwa sababu tu ya uzinzi, Mungu naye anaamua kutangaza vita. Anasema atakayeliharibu hekalu langu nami nitamuharibu. I will destroy you. Imagine Mungu akachukua hatua ya kukuharibu. Na yote ni kwa sababu tu ya uzinzi. Yote ni kwa sababu tu ya dhambi ya zinaa ambazo tumeendelea kuzichukulia kawaida, ambazo tunaona ni sawa tu kuwa na boyfriend, kuwa na girlfriend, kushiriki tendo la ndoa, kushiriki zinaa, kushiriki uzinzi. Tunachukulia tu ni kawaida kulala, kuamka. Tunashindwa kuelewa kwamba zaidi tu ya haya madhara ambayo nimeelezea, lakini nilizungumza kwa habari ya laana ambazo zinapita. Wakati mwingine unajikuta unatembea na magonjwa, unashindwa kuelewa haya magonjwa yametoka wapi. Kumbe kuna mtu ambaye ulishiriki naye uzinzi, ulilala naye, na huyu mtu amebeba magonjwa mbalimbali kifamilia, kiukoo huko, na yakapita. Hii ndio njia pekee ambayo ina uwezo wa kupitisha laana, inapitisha magonjwa, inapitisha uharibifu wa ajabu sana. Sijui ni wangapi wamelala na watu wangapi na umebeba vitu vingapi. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Umekuwa ukijiangamiza mwenyewe, kwa sababu kuangamiza mwili wako ni kumruhusu Mungu naye akuangamize. Anasema aliharibuye hekalu langu nami nitamharibu. Nami nitamharibu. Biblia inasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Natamani nizungumze zaidi, lakini Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Badilika mtu wa Mungu. You are destroying yourself. Unajiangamiza mwenyewe. You destroy yourself. Unajiua mwenyewe. Unaangamiza kesho yako. Hakuna faida kwenye hicho unachokitafuta. Shetani ni muongo. Listen to me. Nisikilize mara mbili mbili. Shetani ni muongo. Ana pretend kwenye maisha yako, akuonyeshe kwamba hili jambo ni zuri. Anajaribu kukudanganya akuonyeshe kwamba hili jambo ni zuri, lakini linakuangamiza. Linakuangamiza. Hakuna faida. Wengine watakuja na sababu kwamba mtumishi, naishi mjini, mimi ni yatima, sijui sina hiki, sina msaada, sina msaada kabisa kabisa, nifanyeje? Lakini kuna mtu anaonyesha kunisaidia. Nisikize nikwambie, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Sometimes kwa macho ya nyama it is impossible. Inaweza isiwezekane kabisa kwa macho ya nyama. Na ndio maana tunavyofundisha madhabahuni tunakwambia karibu madhabahuni, njoo tukufundishe neno la Mungu. Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana it is possible. Ili utende dhambi ni lazima neno la Mungu lisiwe ndani yako. Ukiwa mtupu ndani yako, ukiwa mtupu mweupe ndani yako, rahisi sana kutenda dhambi. Kwa Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Njoo madhabahuni, endelea kusikiliza neno la Mungu, tukufundishe. Maanake inawezekana huyo mtu uliye sasa hivi ambaye unasema ni sponsor wako, kabla hajaja nani alikuwa anakulea?
Nani amekutunza tangu kipindi cha utoto? Sometimes unaweza ukasema ni wazazi ama ni walezi, lakini nani amekulea? Basi tuanzie tumboni. Mimba nyingi zinaharibika. Kwa nini mimba yako haikuharibika? Kwa nini wewe haukuharibika? Watoto wengi tunawaacha hospitali, wanafariki, anatoka tu mama. Mbona na wewe ulitoka na mama yako? Mbona na wewe ulitoka mzima? Na wengine mliacha wazazi wamefariki katika vyumba vya kuzalia, lakini wewe ulitoka. Wengine hata wazazi wenu wameshaondoka, lakini mbona wewe umebaki? Haya yote hauoni kwamba ni msaada wa Mungu, ya kwamba Mungu anaweza akakulea? Hii ilikuwa ni ishara kubwa ya kwanza. Mungu anazungumza na wewe, anakwambia listen to me, I can take care of you. Hata Biblia inasema, Biblia inazungumza, anasema yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Manake acha kujipambania mwenyewe mpaka unaingia kwenye roho za uzinzi na zinaa kwa ajili ya kuua future yako. Acha kujipambania mwenyewe. Mwambie Mungu niko hapa, I need your support, nahitaji msaada wako. Mwambie Mungu niko hapa, nahitaji uongozi wako. Nisaidie, peke yangu na kwa akili zangu siwezi. Peke yangu na kwa akili zangu siwezi. Nimezungumza kwa watu ambao wako kwenye changamoto ya hili jambo, wako kwenye changamoto ya hii roho ya uzinzi na zinaa. Somo linalofuata natamani nizungumze kiundani sana kwa wale watu ambao tayari wameshakamatika kwenye hilo eneo. Nini unatakiwa ufanye? Maombi gani unatakiwa uombe? Sauti gani unatakiwa uipaze mbele ya baba yako Mungu ili aweze kukusikia? Ni vitu gani vya kuzingatia hapa? Nitazungumza kwa watu ambao tayari wameshakamatwa. Sasa kama ni wewe ama kama ni mtu mwingine unamfahamu na unaweza ukamconnect, please hakikisha unamconnect. Kama huwezi kumuunganisha, bali unaweza ukasimama hata kwa niaba yake, ukasikiliza mafundisho, lakini pia tukaomba. Natamani nizungumze na hawa watu ambao tayari wameshakamatwa, yani kesho zenu zimeshakufa. Tunafahamu kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anaweza akakutengeneza akakufinyanga tena. That is possible kabisa, inawezekana. Lakini kuna maarifa lazima tuyaachilie ili uweze kupata mwanga mpya. Kwa hakikisha unajiconnect. Somo linalofuata nitazungumza kwa wale ambao wanavutwa nyuma, wameshaingia kwenye uzinzi, wameshaingia kwenye uasherati, maisha yao yamebadilika. Kuna ushuhuda nimeutuma kwako, utapata nafasi ya kuusikiliza. Yani maisha yenu yamebadilika kabisa kabisa kabisa, hata mnajaribu kutoka inashindikana. Nitazungumza na wewe, nitazungumza na wewe. Mungu bado anakupenda. Pamoja na kwamba umeshaingia katika hii dhambi, shetani anakutumikisha na kutesa, umekuwa kama unatumika tu katika ulimwengu wa giza, lakini still Mungu bado anakupenda. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Mungu anazungumza kwa habari ya sisi kugeuza nia zetu na kuanza kumfuata yeye. Inawezekana kabisa tukapata msaada wa kimungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Unaweza ukaachilia ujumbe wako hapo, ukanipigia simu au ukatuma message na tukaendelea kuwasiliana. Lakini pia ni namba ambayo inapatikana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. So kama umekutana tuna hii audio ama umetumiwa na unatamani ujiunge nasi, tafadhali tumia hiyo njia. Nitumie message kwa njia ya WhatsApp na mimi nitakuunga moja kwa moja katika magrupu yetu ya maombi na mafundisho ya neno la Mungu. Utunzwe na Bwana Yesu. Ni kutakia wakati mwema. Tukutane katika sehemu inayofuata ya namna ya kushughulika na roho ya uzinzi ambayo tayari imeshakuvaa, Shalom mtu wa Mungu.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno